Dunia yetu sasa inaelekea kwenye uchumi wa kidijitali. Tunaona biashara na huduma zinatolewa kwa njia ya mtandao. Tunafanya mawasiliano kwa njia ya mtandao. Kutoka nchi yoyote unaagiza bidhaa yako na wanakuletea hadi mlangoni. Kwa mapenzi mema ya serikali yetu ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais wetu akasema tunakwenda kuwezesha mfumo huu wa Tanzania wote wawe na anwani za makazi maeneo yao pale walipo. Tumpongeze sana rais wetu. Tunapokwenda kulirahisisha hili la utoaji wa huduma na kufikishiwa bidhaa kule tulipo, ni wazi kabisa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja unakwenda kukua. Tunapungua sababu tutapunguza ule muda wa kufuatilia bidhaa yako au huduma mbalimbali. Twendeni kwa pamoja tukaliwezeshe jambo hili, tukawawezeshe wananchi wetu. Ndugu zangu, sisi ni mashahidi. Tulipata na bado tunalo hili tatizo la uviko 19. Magonjwa haya ya mlipuko yanapotokea, ziko kanuni zake. Moja ya kanuni iliyokuwa imekuja na uviko 19 ilikuwa tubaki nyumbani, si ndio? Tunapobaki nyumbani bado tunahitaji kufikishiwa huduma. Tukaona biashara za mtandao kupitia mtandao zinakuwa kwa kasi. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana sana, tushiriki kwa pamoja. Kwa hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Akasema kama tatizo ni pesa, serikali yake haina tatizo la pesa. Wizara ya Habari peke yake imepewa bilioni 45 kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo iliyobaki sasa ni sisi na mimi nikiwemo wajumbe wa ALAT Taifa kwenda kulionyesha hili linawezekana kwa vitendo hadi 2025 kila nyumba iwe na namba yake, kwa sababu dhamira tunayo, uwezo tunao wa kirasilimali watu, ndio sisi tulioko humu ndani, lakini rasilimali fedha tunazo, wizara zote tatu bajeti ya kutosha inayo, hakuna cha kutukwamisha, tuko tayari kwa kazi. Kutokana na umuhimu wa anwani za makazi katika nyanja zote za kiuchumi, za kijamii na hasa kiusalama, kama tulivyosikia hapa, ni vyema suala hili la anwani ya makazi iwe ni ajenda yetu ya kudumu katika vikao vyetu kwenye ngazi zetu zote kwenye halmashauri zetu.
Ili tuweze kufika kwenye malengo ya kuwa na anwani za makazi na kuwa na postikadi, hatua ya kwanza ni lazima tujihakikishie ufanisi wa hali ya juu katika upimaji wa maeneo ya halmashauri zetu, kuwa na mipango ya matumizi ya ardhi. Tumekuwa na shughuli za upimaji, tumekuwa na shughuli za urasimishaji wa makazi kwa kutumia serikali, lakini pia kwa kutumia makampuni mbalimbali ya upimaji. Lakini ndugu zangu washiriki, viongozi, sote ni mashahidi kwamba bado kasi ya urasimishaji wa makazi, bado kasi ya upimaji wa ardhi katika halmashauri zetu iko chini sana. Na hii mara nyingine, wakurugenzi na mamea na wenyeviti, imetuletea mkanganyiko kidogo. Baada ya maafisa ardhi na wapimaji kuhamia Wizara ya Ardhi, mara nyingine tumeanza kujisahau kwamba jukumu la upimaji na urasimishaji sio jukumu la mamlaka za serikali za mitaa. Ninaomba niwakumbushe kwamba ni wajibu wetu, ni jukumu letu kwa 100% kuwasimamia maafisa ardhi, maafisa mipango miji, kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kupanga miji yetu ili hatimaye tuweze kufikia malengo haya ya kuwa na anwani za makazi, lakini pia kuwa na postikadi.
Serikali ya Tanzania kupitia Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003 imeimarisha mfumo wa anwani za kitaifa ambao unamtambulisha kila mwananchi mahali alipo Na kutumia anwani ya makazi na postal code. Mfumo huu unaundwa na majina ya barabara, mitaa, njia na pia namba za nyumba. Kwa hivyo imeonekana kwamba ni vyema ili kuwatambua wananchi wetu maeneo ambayo wananchi hawa wanaishi, ni vyema tukaanzisha mfumo huu wa anwani za makazi. Shughuli za kutekeleza mfumo wa anwani za makazi zimeingizwa kwenye mwongozo wa bajeti. Kwa hiyo tutatakiwa kwenye mwongozo wa bajeti, tunapoandaa bajeti zetu, basi kutenga angalau fungu kwa ajili ya kazi hii.
Kikubwa Mheshimiwa Waziri, kazi kubwa imefanyika, lakini katika upande wa posti kodi, ndio maana tunaitwa anwani za makazi na posti kodi. Posti kodi tayari kata zetu zote 3956 zipo katika tovuti, lakini tumebaki na kipande cha anwani za makazi ambao makazi yenyewe ni watu. Tumefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba hii ajenda inasikika na inaeleweka na inatekelezeka. Tumejipanga itakapofika mwaka 2023 tuhakikishe kila nyumba sio tu kuwa na anwani, bali nyumba hii iwe na makazi, anwani ya mtu. Kwa hiyo tutaanza kwa kutoa anwani, lakini baadaye kila mhusika hapa yupo atahakikisha sasa anatengeneza kibao cha nyumba. Kwa hiyo jukumu letu sasa hivi tunaendelea na specification. Sisi kama wizara tuna budget, lakini kwa halmashauri 17 tu kwa mwaka huu wa fedha. Lakini katika mamlaka za serikali za mitaa kila mkurugenzi ana hii budget, lakini bajeti hii utekelezaji wake ni wa kusuasua. Lakini kama ulivyomsikia hata ardhi na wenyewe wana bajeti yao. Kwa hiyo tulichokifanya wote tumekaa mezani, tumeziainisha ili tuweze kutoka.